Hebu tuambie kuhusiana na hili, lakini pia tusanue sisi vijana ambao tunahisi kwamba mafanikio ni mpaka tupite kwenye njia haramu.
Ukweli ambao naweza niseme ni kwamba kwanza kwenye maisha ukisha kuwa na ile akili kwamba ili ufanikiwe lazima uuze unga hivi, au ili ufanikiwe labda umtoe babu sijui ukakate kiungo cha albino sijui ufanye, yani kuna vile viimani fulani ambavyo mtu anadhani ili afanikiwe ni lazima. Ukishaona hivyo tu, hiyo ni failure mindset. Yani kuna mtu ana karoho tu ka umaskini, kakufa maskini, kwa hiyo kupata excuse ya hivyo vitu inabidi atafute viegemezi, yani kwamba mimi bwana, na mimi ningetaka kufanikiwa kama wana ningeweza, lakini mimi siwezi kabisa ni kumtoa mzazi wangu, siwezi kabisa.
Okay.
Yani anatafuta excuse tu ya kutofanikiwa kwa kutafuta visababu, lakini ule wote tu ni uvivu.
Okay.
Umeelewa? Ni uvivu tu wa kufanya vitu, lakini ukweli ni kwamba maisha yanawezekana na bila hata kufanya hizo gaga zozote ambazo zitakufanya uishie jela badala ya uishie kwenye mafanikio. Ni kiasi cha wewe kuamua, kwa sababu nchi kama ya Tanzania ina nafasi kibao za watu kufanya vitu vingi kibao, especially kwa vijana, yani wana nafasi kubwa ya kufanikiwa kwenye nchi hii.
Okay.
Kuna opportunity kibao za kufanya vitu. Sielewagi kwa nini bado kuna kijana analalamika leo, sijui serikali imenibania, sijui Magufuli ameficha hela, sijui bla bla. Yani hupati logic. Yani wakati unaziona hizo chances za kufanya vitu, watu wamekaa maskani wanamlaumu rais. Toka lini rais aliwahi kumfanyia mtu kazi? Umeelewa? Toka lini serikali ilikuja kukupa hela wewe mkononi? Mi toka nimeanza mishemishe day one sijawahi kupokea hiyo hela ya serikali wanayogawiwa watu. Na still nafanya mishe na mambo yanaenda. Kwa hiyo kuna vitu tunasemaga tu kwa kuiga, yani ukisikia watu wanazungumza uchumi umebana, uchumi tititi, na wewe unajiingiza humo, uchumi bwana siku hizi, watu wanaongelea Rais Magufuli bwana kabana, na wewe Magufuli. Wakikuuliza akakubania nini, huna hata majibu. Beef.
Masanja, wewe unaamini nini kwenye hili kwamba kwenye issue nzima ya uchumi Tanzania, uchumi ukilinganisha na miaka iliyopita na sasa hivi, uchumi ukoje?
Kwenye lipi?
Yaani
Uko fresh sana, yani unaenda kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu mimi sikuwa kwenye level hizi miaka mitatu minne nyuma, umeelewa sijui.
eh, eh,
Na ninavyopima uchumi, mimi sitaki kupima kutoka kwenye majarida, umeelewa sijui, kutoka kwenye mitandao, mimi sitaki kupima huko kwa sababu utanipasua kichwa tu, afu I'm not good in that. Mimi napima uchumi kutoka kwenye maisha yangu, nilikuwa wapi, niko wapi, ndivyo vipimo vinavyosoma sawa sawa.
okay.
Ukitaka kupima kutokana na watu ndio unafeli, kwa sababu mi sijui wewe umepataje hela, sijui wewe umekosaje hela.
Okay. Okay.
Sasa napimaje kutoka hapo? Ukiniletea yale majedwali ambayo wachumi wanaandikaga yale, tulikuwa hapa grafu ilienda hivi, angalia hapa imeshuka, huyo anayechora mwenyewe choka mbaya long time, unaelewa sijui.
Okay.
So hainisaidiagi hiyo kitu, lakini najiangalia mimi value naifanya kwenye maisha yangu. Nilikuwa hapo wapi mwaka jana? Nilikuwa na mtaji wa kiasi gani? Leo niko wapi? So kama jana nilikuwa hapa, leo nimepanda hapa, kwa nini niseme uchumi umeshuka? Sijui umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza kudefine uchumi kutoka kwenye mtindo wa namna hiyo.
Masanja, pia unahisi kwa nini sasa vijana tulio wengi tunakuwa tukilalamika? Na kama unazizungumza fursa zimo humu, kwa nini tunalalamika sasa hatuzioni hizo fursa unazozisema?
Na Mi nafikiri vijana wengi wanalalamika kwa sababu wadada wamepandisha dau, unaelewa? Kwa sababu unaelewa wadada ndio wanaoongoza kundi kubwa la vijana wasio wawajibikaji, unaelewa sijui. Kwa hiyo kuna makundi ya vijana leo michongo yao yote, yani dili zote wanazopeana ni za kutafuta mademu, unaelewa? So kama dada anataka kununuliwa smartphone alafu wewe huwezi kuafford, ni lazima useme uchumi umekaa vibaya, masababu kibao, umeelewa sijui.
Okay.
So kwa mtindo huu basi tutaendelea sana kulalamika na hamna mtu anaweza kukutoa kwenye hiyo 18, lakini wawajibikaji, yani hapa nazungumza leo, nimetoka Chunya. Chunya nimeenda mwana, kuna vijana wako chaka huko wanatafuta dhahabu mpaka unashangaa, yani wako deep, wamechoka, lakini wako huko wana matumaini, wanapiga mzigo. Alafu kuna mtu yuko hapa anaosha tu laba, yani anasugua laba ing'ae, yani hataki laba ipate vumbi, alafu anakwambia uchumi babu, si unajua hela imekata babu, yeye anaosha tu laba stand pale, amerudi kidogo hapa anaomba lift niache hapo, Bro, maisha yaenda vile.
Masanja, tukibaki hapo hapo kwa vijana kwa asilimia kubwa tunaona vijana wengi hawataki kujiingiza kwenye kilimo au bado hawaamini kama kilimo kinaweza kikawa sehemu cha ukombozi. Bado hiyo dhana ipo. Wazee wetu ndo tunaamini wanatakiwa kuendelea kulima vitu kama hivi. Vijana wafanye nini kuepukana na hii dhana kama kweli wanataka kufanikiwa pia?
In short, mimi naambia wasifanye kitu, wabaki hivyo walivyo. Yeah, wabaki tu hivyo walivyo. Kwa sababu ngoja nikwambie hivi. Let's say unaona mimi Mimi ukiangalia kwenye social media zangu huwa nawapostia idea moja nimeita mchongo wa kilimo. Nawasimulia watu from the scratch ya issue za shambani. Na wapostia hapo, lengo lao nini?
Okay.
Au lengo langu mimi ni kufanya hivi? Lengo langu ni kwamba mwana, ukiona hiyo chance, inua mguu kafanya hicho kitu. Kwa sababu hivi mimi hata nisipokusimulia wewe, wakati huko kuna mishamba imekaa inasubiri watu, kuna watu wengine wanalima, itanisaidia nini? Mimi siwezi kulima hilo eneo lote. So afadhali nikusimulie wewe uone hiyo chance, uende ukafanye, ufanikiwe. Lakini madogo akifika kwenye social media hawataki kuconcentrate kwenye hicho unachowaambia cha mchongo wa kuwapa wao hela. Wao wanataka kuangalia leo Diamond amevaaje, ametoka na Tanasha au amemwacha, wamefanya hivi wameacha, Harmonize vipi, nasikia amepigwa chini Wasafi, hapana tumeacha na vipi kweli? Yani wanajishughulisha na vitu ambavyo havina msingi kwenye maisha yao. So kwa ajili hiyo ni lazima tuwashauri wabaki kwenye hizo level ili tupate watu wa kutusaidia kazi majumbani, kwenye magarden na vitu vya namna hiyo.
Sasa mimi nataka tubaki hapo kwenye social media. Umedeclare kwamba una post ili mtu aweze kuona mchongo ukoje. Tunataka tufahamu kwamba wewe uligundua nini kwamba mtandao unaweza ukanisaidia? Maana kama unavyosema mtandaoni sasa hivi watu wanataka umbea. Zile posti za wambea ndizo ambazo tunaziona zina mashiko
Oh yeah. Yes.
Kwa kiasi kikubwa sana.
kwa kiasi kikubwa. Wewe uligundua nini mpaka ukaona kwamba hii social media naweza nikaitumia hivi na ikaniingizia kitu?
Jambo la kwanza, mimi kama ukiangalia kwenye posti zangu zote ambazo nimeposti Instagram, kama sijaposti kuhusu mimi, basi huwa naposti kuhusu kitu ninachokifanya au mtu mwingine kitu kizuri anachokifanya, kwa sababu naamini kutokea pale tunaendelea kujifunza pamoja. Lakini mimi nimejifunza vitu vingi sana pia kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Leo mimi nimeweza kupata nafasi ya kukutana na askofu mkubwa pale Marekani anaitwa TD Jakes kutoka kwenye Instagram. Yani connection ilianzia Instagram. So nikiangaliaga vitu ambavyo watu wengi wanaviposti Instagram na hisigi kuna uelewa unapungua kutoka hapa. Kama ambavyo unajua wengi wa vijana sasa hii mitandao ya kijamii inatumika kwa ajili ya kutafutia tu mademu na kufanya vitu vya kawaida, kusifia sifia ujinga, ku create magrupu ya watu, kuwasema watu ambao wanafanya vitu vinavyoonekana, kitu ambacho ni hatari kwa afya yao. Lakini wakiweza kutumia vizuri hii platform ya Instagram ambayo anytime wanaweza wakaifunga, kwa sababu hatuna guarantee. Jamaa akiamua tu kesho kuifunga hii hapa, biashara imeisha hapo. Lakini swala la msingi tu kuuliza, umekuwepo kwenye Instagram for more like 2-5 years, then umefaidika nini kutoka hapo? Una evidence yoyote ambayo umeipata kutoka kwenye Instagram? Although upo hapo full time, hutaki bundle cut. Lakini ukweli ni kwamba tunapotumia vizuri hizi social media tunapata nafasi ya kufanya vitu vikubwa, kwa sababu ulimwengu sasa hivi uko mkononi. Yaani zile biashara za unataka kuona nini kinachoendelea saizi hapa, ukiandika chochote unachokitaka kwenye simu kina pull hapa kinakuja. Chochote kile. So mimi nikiposti saizi kuhusu mchele, lazima mzee tani 3 ziishe. Yaani mpaka kuna wakati inabidi niposti leo afu nikaushe kama siku 2 ili madogo ofisini wasizidiwe oda zile kuzitoa, kwa sababu kuna wateja wangu wana complain kwamba madogo mzigo una delay kufika kwa mteja.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuposti leo kesho kesho, kesho. No, watazidiwa. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu najua nina followers milioni 3 sijui na laki ngapi. Umeelewa? So nasema kwa hawa watu milioni 3 na wasinunue mchele wangu hawa milioni 3 wote. Wanunue 100,000 tu kutoka kwenye milioni 3. Nimeuza kiasi gani?
Yeah.
100.
Okay.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inarahisisha maisha. Ndio maana unaona wakati mwingine unamkuta wife anamwaga mbolea mbalali huko. Unaanza kujiuliza hivi, kwa uzuri wa mke wangu na mguu wake ulivyo wa champagne, angeweza kukubali kuingiza kweli kwenye majani ya mpunga ya mkatekate na nini? Lakini unaona kama anaweza kusupport vile, inakuwa baraka. Kwa maana kwamba kuna ndoa zingine mafanikio hayaji kwa sababu ya wenza wao, aidha mume au mke akivuruga hapo ndani, biashara inaanza kuharibika hapo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ajili ya hilo, na niseme tu kwa kweli, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yule msukuma wangu, na kama Mungu akiamua kufuta ndoa zote ulimwenguni saizi, na aseme tuoe tena, namuoa huyo.
Okay. Sorry, vijana
Karibia Roho Mtakatifu anahitaji hela, kwa sababu maisha hayaishi rohoni, tunaishi mwilini. So mchungaji anahitaji nyumba, anahitaji gari, usafiri atoke location moja kwenda nyingine, anahitaji nguo. Hivyo hatuvipatagi kwa kunena kwa lugha, lazima uwe na njurunju uende ukazitoe sehemu uvipate. Sasa shida inakuja wapi? Mtu umeandaa tamasha Mbeya, Sokoine, sijui wapi wapi huko Tugimbe, sijui wapi wapi. Ukinitaka Masanja nije kwenye hilo tamasha, lazima nikutajie dau. Alafu wewe unanipigia simu unaniambia, "No, mbona unakuja kwenye kazi ya Mungu?" Ile sio kazi ya Mungu, kazi yako wewe. Umeelewa sijui? Yaani wewe umeandaa tamasha, unasemaje hiyo ni kazi ya Mungu?
Tukija hapo, tukija kufanya hiyo hicho tunachokifanya kwenye tamasha, tunafanya kazi yako wewe. Sasa angalia tofauti, aje Mbeya, anakuja kwa mguu.
Kwa nini siwe nikugharamie tiketi ya ndege, sehemu yoyo utakapofika ukapumzika, chakula na vitu vingine? Kwa nini kunakuwa na pesa sasa ambayo unaiona yani hii ni ya ziada mno, afu ni kazi ya Mungu?
Kwa sababu of course, kwa sababu yani mimi hapo tukitoa neno kazi ya Mungu, tunakuja kufanya nini? Let's say tuongelee labda kwa habari ya mchungaji. Ngoja nikuonyeshe mimi ratiba yangu, okay? Nikuonyeshe ratiba yangu. Alafu kutoka hapa angalau tutakuwa tuna okay, unaweza ukaiona tu hivi ilivyo. Si unaona? Yani matukio, so nikimaliza tukio hapo nafuta nafuta. Haya ni yaliyo on mbele, yani kwenda hapa hadi November. Umeelewa?
Okay.
Naona yamechangamka.
Sasa ukiangalia haya matukio haya
Hela hizo.
Kwa hizo ni hela.
hela. Yeah. Sasa ukiangalia hii ratiba, kama nikisema naenda kufanya kazi ya Mungu, nataka nikwambie mke, watoto nyumbani wataanza kulala na njaa, alafu watoto hawaendi shule kwa sababu baba anafanya kazi ya Mungu. Hiyo ya wewe unanilipia nauli na pakulala, asante. Nauli na pakulala, asante. Bro, hatuishi hivyo. Umeelewa sijui? Watumishi wa Mungu wakienda kufanya kazi ya Mungu sehemu, kitu ambacho huwa tunakifanya tunatofautisha majukumu. Unaenda kwenye nini? Mimi ni mwimbaji, mimi ni mhubiri. Umeelewa? Ukiniambia tu
Usiku wa maharusi ni hela. Ni hela.
hela.
Sasa natamani kufahamu kitu kimoja. Edwin Luvanda yeye ni MC maarufu sana Mbeya.
Yeah.
Amekuita wewe kuwa MC. Kwanza hili ulilipokeaje siku ya kwanza?
Kwanza Luvanda, pamoja na kwamba ni MC, kwanza ni kakaangu, namheshimu sana Luvanda. Kwa hiyo wakati ananialika kwenye hii kazi yake, haikuwa kazi kubwa kama vile ambavyo muanze kuulizana wewe ni nani, yani umfahamu mtu na vitu vya namna hiyo.
Okay.
So ni kaka yetu ambaye tumekuwa naye muda mrefu, tumeshirikiana mambo mengi. Amehost pia shughuli za ndugu yetu mwingine kwenye Original Comedy. Kwa hiyo tumefahamiana muda mrefu. Wakati anafanya hii event yake alivyonialika, mimi nikatamani pia kuwa sehemu ya kusupport kwenye hayo maono ambayo yuko nayo.
Okay. Lakini umempiga hela.
Of course, kulipa lazima. Kulipa lazima. Hivi unajua kuna watu hawaelewi kitu.
Sawa.
Yaani mimi nikisema kwa mfano hapa, siona nyinyi wanangu hapa mpo. Ukinialika kwenye issue yako, atu huo uwana hauharibiki. Ila hela unalipa. Umeelewa? Kwa sababu hivi hata usingeniita mimi ungemuita mgesi ungemlipa. So kuliko umlipe mtu mgesi unipe mwana mimi hiyo hela angalau hata mimi nikifanya vizuri kwenye life.
Yeah, of course.
Siku nyingine utakuja da mwanangu, badala ya ufike pale utumie Uber, utatumia gari ya mshikaji wako, si ndio?
Yeah, okay.
Lakini akili za kibinafsi ndio za, kwa sababu mwana njoo free, lakini kama mwana angekuwa busy ungemlipa mtu mwingine. So ile ile uliyopaswa kumpa mtu mwingine unampa mtu kama hapa Luvanda hapo mzee lazima account imesheki.
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu nilikiona kwenye post yako ambayo uliposti ukifanya promotion kwa ajili ya usiku wa maharusi. Ulisema kwamba kati ya mambo ambayo Luvanda amekosea ni kukualika wewe kwenye hiyo show. Tudadavulie hili.
Ni kwamba kwa kweli angealika labda MC mwingine. Unaelewa mimi Mungu ameweka vitu vingi sana ndani yangu. Kwa ajili hiyo ukinialika mimi, ndio maana utaona hata ukija kwenye ibada zangu, ukija kwenye ibada yangu mimi usitegemee unakuja kwenye ile ibada ya kuondoka umenuna, umechukia, mtu akuja uenjoy na umebarikiwa.
Au umesinzia.
Umeelewa?
Okay.
Kwa sababu tunaamini katika. Sasa Luvanda alichokosea ni kunialika mimi alafu kwenye tukio amazing la usiku wa maharusi, yani tukio ambalo linakutanisha maharusi mbalimbali wanakuwepo humo ndani, nikiwemo mimi ambaye pia mimi ni mume wa mtu. Umeelewa? Pastor, comedian, mjasiriamali. Can you imagine nini kitatokea? Ndio maana nikasema hivi, katika kosa alilofanya ni kunipa hii nafasi, kwa sababu nina madini ambayo yakijaa ndani yananisumbua, kwa sababu siwezi kuyatapikia church. Unaelewa? Hivi ni vitu vya kutapika eneo ambalo la walengwa wako. Nondo ambazo zina eneo lake za kutoa, ndio hilo. Sasa Luvanda alivyonipa, hata sikujadili maamini, sasa niko hapo mbele. Kwa hiyo hiyo tarehe 31 tunataka tusimuliane watu.
Okay.
Unajua toka nimeingia kwenye ndoa kuna experience nimeipata.
Okay.
Umeelewa? Kuna vitu, kuna ndoa pale zinakuja, kuna watu wana umri mrefu kwenye ndoa kuliko mimi, lakini unakuta labda ndoa zao zina shida, hazina furaha na vitu vya namna hiyo. Kuna viufundi vinapungua sasa hivi sisi unaona level tulionayo, kuna vitu vipya vimekuja, watu wengi kwenye ndoa hawajavijua. Mitindo, staili mpya zimekuja, watu hawajazijua. Sasa tunataka tutumie ile platform kuambia watu. Kuna wakati tunalalamika ndoa haziko sawa sawa, kuna vitu vina miss. Sasa tunataka tukawape watu channel kwamba ukitaka hivi vitu vi work out, Ni lazima ujifunze kupita njia hii, ujifunze. Na lazima uwe kwenye ndoa uwe mbunifu, unaelewa? Kama ambavyo tunaangaliaga, umeshawahi kuona vile mchezaji anavyotangazwa, mchezaji labda sijui Neymar anavyoenda kutambulishwa New Camp pale, sio? Akiingia pale hainogi afike tu aseme jamani Neymar ndio huyu hapa, pungia mikono nenda. No, wanamtupia kwanza mpira vile anapiga madali kichi, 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 anarusha juu kidogo, ameingia mgongoni, aibitwa. Uto tu vitu, na kwenye ndoa pia tumo. Umeelewa sijui?
Okay, okay, okay.
Umeelewa? Watu wameoana.
Tumacheje.
Mmeoana, mmetoka kanisani. Hey, tumeunganisha mwili mmoja kwa mwili mmoja katika jina la Yesu, kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amina. Haya, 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 mmeenda ukumbini ile siku ya sherehe. Pigi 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 MC jamani, sasa maharusi wetu wanaenda kupumzika. Sio kupumzika, pale ndio picha rasmi inaenda kuanza. Yaani kama ni vita ile inaitwa ya Kivietnam na Marekani.
Yeah.
Unaona kama Vietnam wanakufa hawaishi.
Yeah.
Hiyo ndio ngoma inayoenda kuanza hiyo. Sasa unavyofika hiyo day one, kuna vitu, yani kuna pigo ukilikosea siku ya kwanza lazima likukost. Sasa nataka tukawaambie hao watu wanajua hivyo, na kama walivikosea, sasa tunataka tuwape idea ya kurestore vile vitu ambavyo walivimiss day one, ili na wao waendelee kuenjoy, si unajua? Kwa hiyo tuna madini ya kutosha sana kwa ajili ya usiku wa maharusi, watu waje tu pale. Na kuna watu wengine, ngoja nikwambie, inawezekana hivi ninavyozungumza kuna watu ndoa zao hazina amani, yani mabifu kila siku. Nataka nikwambie hivi, njoo siku hiyo, tunayo dawa kwa ajili ya hizo bifu zilizopo kwenye ndoa. Mbembeleze tu mwenzio wako, mje, hata kama mtakuwa mmekaa mmegeukiana mgongo kwa mgongo, njoni tu hapo. Lakini tuna hakika baada ya kutoka ukumbini siku hiyo, hizo ndoa zitakuwa zimerudi kwenye njia yake.
Sawa, muda wetu unakimbia Masanja, tuagane, lakini kabla ya
Jamaa, tunaagana vipi hamu haijaisha?
fupi tamu wanasema.
Mimi nilijua tu kwa hadi jioni.
Sawa, kuna kitu kimoja nataka nikifahamu, ni swala la kawaida sana la kichokozi, lakini usinijibu kichokozi. Huu ni usiku wa maharusi. Wewe ni mume wa mtu kama ambavyo umesema na tayari umefunga harusi. Vipi msukuma wako utakuja naye?
Kwenye hiyo tukio? Unajua msukuma wangu Mungu ametubariki, tuna mtoto mdogo kabisa kazaliwa juzi kati tu hapo.
Okay.
So ni lazima wife abaki, sasa hatuwezi kusafiri naye, mtoto ni mdogo. Kwa hiyo kwa ajili hiyo ndio amepata neema ya kubaki, lakini vinginevyo bila mjadala, na kwa sababu hii kitu ni endelevu, na unajua tukitoka hapa tunahamisha tenti linaenda mkoa mwingine.
Angekuja.
Sasa kwa ajili hiyo huko tunakoenda dogo atakuwa ameshachangamka changamka, anaweza kupanda ndege. Kwa sababu Luvanda anajua pia huwezi kunialika kukuja au kokote, huwezi kunialika nipande basi. Hizo level Mungu alishanitoa, unaelewa? Tunatumia ule usafiri unapita karibu na Mungu.
Hapo ndo nakwambia hapo ndo watu wanakuambia unavimba mno. Hapo tu.
Ngoja nikwambie, maisha ni level, watu hawaelewi kitu.
Ndio lile swali la watumishi.
Maisha ni level bro. Kuna wakati upo kwenye level ya baskeli, piga ua. Ukipanda pikipiki lazima utasimulia. Kuna wakati kwenye level ya pikipiki, ukipanda bajaji utasimulia.
Okay.
Mimi level ambayo Mungu ameniweka leo ni level ya kusafiri na ndege. Kama sio yangu nitumie zilizoko. So kwa sababu yangu bado haijafika, natumia zilizoko. Mimi siwezi kwenda sehemu yenye uwanja wa ndege niende na gari. Mungu atasema hivi, huelewi maana ya viwango au una shida gani? So ni kama nataka kurudi Misri wakati niko Kanaani. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo kabla hujanialika, nilikuwa namwambia Luvanda. Luvanda hivyo niambia tu hivi, nikamwambia kaka nakuheshimu sana tu. Pamoja na mengine yote tutakayojadili. Si kuna kitu kinashukiaga pale Songwe ndio kitakachotumika. Hatutaki kusafiri masaa 20 kuja Mbeya, unafika umechoka. Yaani unajua kwa mfano mimi saa hizi nikipanda basi kutoka Dar sio kitu kibaya, umeelewa sijui. Lakini hivi Mungu amenitoa kwenye yako kanafasi, ameniweka kwenye kalevo kakupanda. Kwa nini nisipande na ziko ikiwa haiko well, lakini iko.
Sawa, shukrani sana, tukutakie asubuhi njema na mishemishe.
Ila mimi sijui hata naenda wapi sasa yani. Sasa mimi najua tunakuja hapa kushinda.